Mpendwa msikilizaji, ujambo na asante kutupokea nyumbani kwenu muda kama na huu. Karibu nyote kufuata kipindi Maoni Yako toka shirika La Benevolencija. Kipindi hiki kinazungumzia kuhusu amani na maridhiano, pia kuhusu utatuaji wa mizozo kati ya makabila yanayoishi ndani ya ukanda wa maziwa makuu. Leo katika kipindi chetu tutazungumzia mada nipe inayosema nini tunaweza kufanya ili kurejesha uaminifu kati ya wanamemba wa vikundi tofauti vya utambulisho.
Wasikilizaji wetu, katika kipindi Kumbuka Kesho tumesikia mara ngapi Tabu amepokea zawadi toka kwa Mtoni, na zawadi hiyo ni kitenge nzuri sana. Kwa furaha, Tabu hakukubali kwamba kitenge kinzuri kama na hicho kinaweza kutengenezwa pa Irusangi. Ndiyo maana Tabu kwa kikamilisha kwamba kitenge hicho kiliweza kuibwa kwao Pabugo. Chuma anamwambia asirudirie tabia zake za zamani za kushutumu watu wa Irusangi, ila aweke konfiansi yake kwao. Tabu anasema kwamba aparence inadanganyaka sazi moja, na labda ni namna ya kuwadistraire ili wawamalizie maisha.
Msikilizaji mpenzi, reaction hii ya Tabu inaonyesha wazi kile ambacho mara nyingi kinatokea katika jamii zetu, ambapo wanamemba wa jamii mbalimbali wanapashwa kuishi pamoja, lakini wanakosewa na uaminifu kati yao kila mara, na hasa nyakati za ukosefu wa usalama. Mashaka ambayo yamejitokeza, ukosefu wa uaminifu kwa vikundi vingine vya utambulisho ni mkubwa sana na unapelekea watu kutaja wengine kama chanzo ya shida wanayo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mfano, kwa sababu ya ukosefu wa usalama, wakaaji wengi wanaamini tu watu wa vikundi vyao vya utambulisho na kuwapuuza wengine na kutowaamini.
Wasikizaji, msisite kuchangia kwenye kipindi hiki, na pia mnaweza kutuma maoni ama pendekezo zenu kwenye namba zetu za mkononi +243 99 90 91 101. Mwaweza pia vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye mwalimu wangu toka mji wa Bukavu Colette Salima, tunakuletea kipindi hiki kipya. Karibu tujiunge pamoja.
Na tunaanza makala hii na jimbo la Kivu Kaskazini. Wakaaji wa Nyamilima tarafani Masisi tuliokutana nao walithibitisha kwamba vita vinapita na maisha yanaendelea. Kwa hivyo umuhimu wa kuishi kwa amani na wengine, kwa sababu sisi sote ni watoto wa baba moja.
Kitu kabambi tunafanya kwa sasa wakati nchi inakumbwa sana na vita kwetu sa vile viongozi wa makabila tunaunda mavikao kidogo kidogo ya kuweza kupeana maoni, mamwelekeo jinsi ya kuishi pamoja. Ni kuita vijana kutoka kabila mbalimbali, tunaikala fasi moja kuona jinsi tunaweza tatua shida ya vita. Kwa watu wote ambao wanatufata, tunawaambia tuweze kutumikia fasi moja, nguvu yangu, nguvu yako, nguvu ya mwingine, tuweze kuitia fasi moja, ile itaweza kuleta maendeleo ndani ya mji wetu.
Kuhusu gisi tunaishi kwa leo, ingawaje hali haiko nzuri kwa ajili ya mavita ambazo zinapitika huku kwetu, hatukatike moyo juu ya mazungumuzo ya kuishi pamoja kwa umoja, sawa vile Banande, Babingi, Bahutu, Tusi, Banyanga, Batembo. Sawa vile gisi tunaishi mwi groupement ya Binza, tunaishi mzuri na tunatafuta kwenye kunatafuta kuonekana kashida fulani, tunaekala tunakatatua, haiombe kubakia mu makonfli, sababu vita zinaweza kupita zinaisha, lakini sie tuko wakaaji tutabakia tu pamoja kwa umoja.
Mpenda msikilizaji, unakuwa ukisikiliza kipindi chako kipendelevu Maoni Yako toka shirika La Benevolencija. Jean Pierre Kaliamarwaki, mwanasosiolojia tuliyemkuta Panyamilima, huyu anasema ya kwamba wakati waasi ama mabandia wanatoka katika kabila fulani, kadi wanashota vidole na kushtaki kabila nzima kama ni watenda maovu, na hiyo inapoteza uaminifu katika jamii. Tumusikilize.
Il suffit tu kundi fulani ionekane ndani ya mgini kama ni ya kabila fulani, wale wote wa ile kabila wanaonekana sasa kuwa wenye kuhusika ndani ya vitendo vinavyofanywa na kikundi hicho, ijapokuwa kikundi kinafanya vitu fulani fulani bila kuhusisha hata kabila lao. Na mpaka sasa kitu ingine naweza kutuletea huzuni kidogo ni wakati Mara moja moja maaskari wa FARDC wakati walifika kuleta usalama, wakati wanafanya maoperation ndani ya Binza, kwa kweli wakati wanafanya operation hizo, kama wanalenga kundi sawa vile la FDLR, kila yeyote atakayekamatika ndani ya nyavu zao, akwe Muhutu, akwe Muhunde, akwe sijue mutoka mbali wa aina gani, watamuita FDLR. Wakati watafika kufanya operation contre wa Mai Mai, kila yeyote atakayekamatika, akwe innocent, akwe sijue ni mtu wa kabila lingine, watamuita Mai Mai. Na hivi wakaendelea kupanda mbegu ile ndani ya mageneration, ndani ya watoto, ndani ya vijana, na watoto wanaishi wanajua kama kabila fulani ni ba FDLR, kabila fulani ni ba Mai Mai. Na wakati sasa wa insecurity, mambo kama na hiyo inakomala sana hapa kwetu. Bwana journalist, na waza ile ndio inakuwa chanzo.
Na namna gani basi hii kujumlisha watu wanakamata watu kabila yote kama watu wabaya, kwa nini hivyo?
Bwana journaliste, kamata watu kama wote wanakuwa ndani ya kabila na kabila ni mbaya, ni kwa ujinga wa watu. Sababu nadhani kama mtu amefanya kosa, ilikuwa naomba aonekana amefanya kosa ni yeye binafsi. Sababu mzazi wakati anakuwa na watoto, anawazaa watoto wenye kuwa na njia sawa na watoto wenye kushindikana. Ijapokuwa umezaliwa na baba moja, kama mtoto amefanya kosa, inakuwa ni kosa lake, hawezi kuleta ile kosa au malipizi kwa watoto wote.
Tunapotambua vizuri, tunaona ya kwamba kuna wale ambao ni viongozi mbalimbali ambao wanafanya hatua ili kuweza kuvunja mambo ya ukabila. Nini inaweza kuwa inafafanua jambo hili?
Kwa kweli wakati shida zinaendelea kuwa mingi sababu ya ile ukabila, watu wa amani, viongozi kwa ngazi fulani fulani, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, wale watetezi wa amani wote walitafuta njia fulani fulani za kuweza kuleta tena amani kati ya watu kupitia maseminari mbalimbali, kupitia mafundisho mbalimbali, kupitia hata na neno la Mungu. Walionyesha kama wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na ni sharti tuishi pamoja.
Ile kutokujaliana ama mefiance inakuwa ikionekana kupitia maneno ama matamshi mabaya. Nini inaomba ifanyike ili kuweza kuvunja mambo haya na ili shida nyingi kubwa zaidi siweze kutokea hapo?
Kweli tunaweza kuomba tuingie tena mwile kilitiri ya zamani, kuzungumuza, kuongea, sababu wakati hauongee na mtu hautajua magumu yake, hautajua anawazia nini. Utawazia tu yote anawazia anafanya iko kwa kukutesa, ijapokuwa anafanya kitu kinaweza kuletea maendeleo.
Kabla ya kwenda Kivu Kusini, tunawaalika kusikiliza ushuhuda unaoonyesha wazi jinsi burudani au shughuli za michezo zinaweza pia kusaidia. Ebu sikiliza.
Sisi kama watumishi tena waongozi wa vikundi mbalimbali vya maekipe sportive tunapima kuzungumzia mambo inayohusu kiroho kama vile kimwili. Kwa mfano, kwanza kiroho, kwenye redio tunafika pale sawa vikundi vya kitume sawa walaike Karacholini, tunazungumzia watu kuepuka kutia chachu ndani ya watu yenye tunaita kwa Kifaransa no violence. Mchezo wa kabumbu inaweza kusaidia watu kuishi pamoja, kwa juu ule mwenyeko mpotoni wa tribi nyingine, ule mwenyeko ku numero 2 ni wa tribi nyingine, na mwenye atayaza ni wa tribi nyingine. Mesagolo itayazika, nyie wote mna celebrate, mnasema ni raha yenu nyie wote, na unakutana wakati mnamaliza sporo, mnaenda changia kamtobe fasi moya, unakuja kutana vitu vinajibeba na ile inapunguza ukatili ndani ya watu. Hii tu ni kuona kwanza tunazidisha ile mapendo kati yetu. Mapendo ikishakuwa kati yetu, wale wanaomiliki silaha wataona gisi tuko wamoja, nao watajiunga nasi na hawatakuwa na ile ukatili.
Hauwezi kugeneralize kama msie muko mwenye amefanya kosa, bo tunamwazibu kulingana na kosa alifanya, lakini hii kosa isiende kuonekana imekamata shirika lote mzima. Kushirikiana kwa kila jambo lolote, kama ni kilio, kama ni mariage, tunakuwa tu tuko na participer en communion na tuko fasi.
Wapendwa wasikilizaji, bila kugawia, tujielekeze jimboni Kivu Kusini pa Kamanyola. Janet Chandazi ni memba wa kamati inayotumika kwa kuweza kutafuta suluhisho kwa mizozo ya ukabila ama mizozo intercommunautaire. Anapendekeza kwa watu mbalimbali wanaotumika katika jamii kujihusisha na vikao vya pamoja ili kuleta suluhisho kwa mzozo wa kikabila. Yuko kwenye microphone na mwandishi wetu toka Kamanyola, Imani Deshoke.
Wakati ya uhimizaji Tunaangalia kama kukipindi fulani wala kwa wakati fulani nini yenye lisikilika mara mingi ndani ya jamii enye inatoka mumakinywa ya batu kwenye watu wanekala mukundi. Sevi munaweza kuwa murenyo muko nangwa renyo yanje, unaanza sikia maneno mubatu na pale njo unasikiliaka kama kuko hali yenye inaanza zofika enye natokana sana na makabila. Tunaorganizaka vikao, tunaita batu kufatana na makundi ya maendeleo na makundi ya enye na tatua mizozo enye napatanisha batu, bale batu bana kutananaka na tunapima angalia hali gani. Sevi tunasemaka tufanye analyse ya context kuangalia ile hali iko inatazorotea ngambo gani.
Pia unafanya namna gani kwa kurudisha uhusiano kati ya jamii mbili tofauti ambapo moja inashutumu ingine kuwa chanzo ya shida zinazowalemea?
Ile iko sana inatokea mara mingi kwetu, na saa ile shida natokea mara mingi batu wanaanza kurudia nyuma kukutafutia ku ukoo yako kama unatokea mu kabila gani, njo maana unajikomporte hivi. Juu mara mingi batu bana anexaka tabia enye li manifeste, comportement enye lionesha kufatana na kwenye litokeaka na kabila yako na mila yako, njo enye natuma unajikomporte hivi. Na mara mingi saa yenye batu banakutanana, ulishaona ile hali iko juu inakuwaka hivi, mie njo mwenye tunazozana na wei, lakini sandarudia nyuma niko na naisha kwa zika, mi nenda ambia mtoto wangu, ndeza ambia bwana munyumba, mi naambia batoto na bajirani kama munisikilie ile jamaa inanifata tena. Na pale mbio mbio kikao inaitiwaka, ni unaita ile majamaa, unaangalia ule mwenye mlizozana naye, unaweza ita bana memba ngapi ya jamaa yake, na we ba jamaa yako, tunaita notable wetu wa quartier, na batu banaikala, batu banaanza kutosha ile ma plainte, na kwa ile plainte nasemekana mubaraza sasa, na mubaraza sherti kutoke suluhisho juu nie yenye na baleta pale haikwake ya kubagombanisha, haiko tribunal, haiko kusema mutabebana huku na huku, hapana, ni kutafuta kuonesha danger ya ile shida yenye naanza lamuka na kuonesha gisi inaweza isha juu itaafekte huyu na ule na ule, unakia kutana inakuwa saa avenue wala quartier yote inakuwa afekte juu yangu na weye, juu ya namna yenye tulisikiliza mbaya na inaleta mzozo, inakamata sura mbaya.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tunahitimisha makala yetu ya siku ya leo. Tulizungumzia pamoja nanyi kuhusu nini tunaweza kuifanya ili kurejesha uaminifu kati ya wanamemba wa vikundi tofauti vya utambulisho. Asante kwa kuwa uliweza kututegea sikio, mpendwa msikilizaji. Tukutane basi siku ingine kupitia tu kipindi chetu Maoni Yako. Kwa heri.